Sasa nakwambia kijana, eh?
Yes.
I am the best photographer in town.
Yes.
Sawa?
That's why I've chosen you.
Of course, of course, of course. Hautakuwa disappointed. Na I hope umechagua all the best locations za kupiga picha leo, si ndio?
You see even my killer looks.
Ah, naona look na imeweza.
Peep the drip.
Ah, look imeweza.
Peep the drip.
Ala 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 ala, utawakunywa.
Kabisa.
So, tuanzie wapi?
So I had in mind twende pale hivyo kwanza.
Tuanzie pale.
Pale juu. I want to look stylish.
Of course you have to.
I want to look stylish.
Sawa.
Sawa.
Na mimi nakuhakikishia in less than 2 days, 2 days zitakuwa out.
Huh?
Utakuwa na picha zako.
That's why I chose you. Unajua watu wengine unapiga picha unasikia inakaa sijui miezi 3.
Hao ni con men, achana na wao.
Nataka ni picha ikuwe leo.
Mimi nataka utese hizi streets. Sawa. Let's go.
Let's go.
Usonge. Usipumue hata. Smile. Smile for the camera. Very nice, very nice, very nice.
Much, much, much later.
This location is good. Kuja, kuja, kuja.
Iko sawa. Iko.
Yes. Lala hapo, lala hapo.
Lale.
Piga post yako safi. Fanya hivi.
Na koti.
Very nice.
So
Sasa nakwambia hapa shughuli imefanyika mzuri sana eh? So nakwambia in 2 days kwanza hii
Hii ni kali. Hii ni kali.
hata kwa billboard inawekwa. Hii kwa billboard inawekwa.
Ndio maana nilikuchagua nikajua wewe utanipiga picha zingine zimeenda.
Kazi safi, kazi safi. Sasa ikienda sana 2 days.
2 days.
Yes. 2 days kujia picha zako.
Boss. Nikuja kwa studio.
Kuja kwa studio.
Si pesa nilishakuwekea.
Haina shida.
Nikikujia picha zangu.
Na pia mimi lazima nikuimpress because a happy client is a good business.
Is a happy, a good business.
Yes.
Yeye venye leo nimepiga luku.
Hatari.
Nitakujia. It was doing nice doing business with you.
2 days. Sawa sawa.
Thank you, sir.
Okay.
One week later.
Wewe.
Habari yako bwana?
Habari zangu utaziweza?
Mbona?
Eh? Yaani wewe tuliongea after 3 days nikujia picha zangu kwa studio yako.
Ati picha?
It has now been 1 week. Sijaipata picha zangu. What's wrong?
Picha gani hizo?
Sisi nilikupigia hapo, sije ulinipiga ile siku. Ukumbuki suti?
Oh, wewe ule mzee wala. Ah, nimekumbuka, nimekumbuka.
Si ni mimi?
Usikasirike. Unajua sasa shida ni ati last week yote nilikuwa Uganda.
Ati Uganda.
Nilikuwa nimeenda kupiga Museveni picha. Kulikuwa na state function huko nikaitwa.
Lakini hata kama uko umeenda state function, picha za client tulisema a good client is a good business. Wewe
Ah, makosa ni yangu, makosa ni yangu. Fanya aje? Wewe kuja kesho jioni.
Kesho jioni nitakupata.
Utazipata. Yes. Wewe kuja kwa studio kesho jioni.
Hizo picha zinatakikana pahali.
Na kwanza ni safi.
Najua ni safi.
Ah, ni safi. Wewe kuja kesho sawa?
It's my weakness kuwa msafi. So na tafadhali ndugu yangu tusikosane na wewe.
Ah, tuwezi kosana.
Picha zangu kesho jioni.
Kesho kuja.
Ni sawa.
Utazipata.
Haina shida.
Mr. Lukuluku.
Wewe ni sawa.
Wewe kesho. Sawa.
Tusikosane na tafadhali.
Several days later.
Wewe kuja hapa. What's wrong with you?
Nini mbaya mzee?
Uliniambia nikuja juzi jioni. Nilikuja nikakukosa, nimekaa hapo almost 3 hours sijakupata.
Sasa hebu nikuulize, picha pale ya kunihara hivi.
Si ndio?
Nilikuwa hapa kuja kwa studio, si kwa nini? Kwa fence?
It is my right. It is my right.
What right? What right? What right?
Kwako hauko.
Studio
Hauko.
Yani
Kwani picha zangu unataka kuzipeleka wapi?
Just because nikupiga picha, yani hata kukojoa nisikojoe. Ah, wewe wacha bana.
Hautakojoa because if you don't give me my pictures, ama ulienda kuziuza.
Picha zako nauza wapi? Wewe fanya aje? Kuja kwa nini yangu after lunch. 2 hours, yes.
After lunch. Ama ni kukojoa, maliza.
Hata sasa sikojoi. Wewe fanya aje?
Kojoa.
Wewe kuja kwa studio after lunch. That's only 2 hours.
Because you cannot tell me pictures zimekaa. Hata mtoto ashazaliwa already na class hata nini kutembea. Picha zangu unataka kuzipeleka wapi?
Kuja picha zako leo after lunch.
After lunch I'm coming. Na tusione na umesikia? I used my hard earned cash to pay for that photography session and what are you telling me?
Kwenda. Kuja picha zako, acha kuni stress.
Tusione na wewe.
Vitu gani hizi? Hata sisi kojoa in peace. Nonsense.
2,000 years later.
Habari yako mzee?
Ah, mzuri sana mzee mwenzangu.
Sio ndio ulinipiga picha 1960?
Mimi nilikupiga picha.
Eh, nikiwa na hii suti yangu. Eh? Yaani wewe mzee, it has been almost 70 years na hujanipatia picha yangu.
Unajua hata kazi ya picha mimi niliachana, siku hizi mimi ni mkulima.
Ati mkulima?
Kazi ya picha niliachana. Wewe ni ule mzee.
Acha ni wewe ndo kutie kitu raje ya wewe. Picha yako ndio uko ndegera wewe. Eh?
Wewe ni ule mzee mwenye alikuwa anafanya fanya hivi.
Hata miaka ilienda hata siwezi fanya hivyo.
Ay, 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 mzee mwenzangu, picha zako hata ziliungua.
Hata ziliugua.
Picha ziliungua. Hata kamera yenyewe iliharibika.
He.
Ah.
Unataka kuka picha zangu ziliugua.
Ah, picha zako ziliungua zote. Zote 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 kabisa.
Na mbona wewe umekata umeshinda ukinizungusha zungusha?
Unajua hali ya maisha ilikuwa ngumu, nikaamua nikuwe mkulima, kazi ya picha mimi nikaachana naye.
Ah, wewe jela wewe, wewe. Yaani wewe picha zangu tangu 1960 haujanipatia. Saizi ni 2023 ndo.
Sasa hata wewe mwenyewe umeshazeeka, picha ni ya kazi gani saa hizo?
Hujanipatia picha zangu hata.
Achana nazo. Achana nazo.
Hizo picha wewe ukitoa utapelekea mtoto wangu ndo atatumia kwa eulogy yangu.
Achana na picha.
I was young and handsome.
Ridhika na hii mwili yako venye iko, achana na picha. Wewe ridhika na venye uko.
Wewe thiĩ nako wewe.
Sasa mimi ni picha za 1975 nianze kutafutia picha ya 1975 saa hizi. Mimi mzee, nonsense.